Habari mtazamaji wa Land Dwellers, karibu tena katika kipindi kingine cha Zijue Senti Zako. Tunaendelea kukufundisha na kukupa mbinu ambazo zitakusaidia kusimamia fedha zako na uweze kuwekeza upate manufaa baadaye. Kipindi hiki kinakujia kwa ushirikiano wa Land Dwellers pamoja na Toronto Legacy Services, na mimi studioni ni mshauri wa elimu ya fedha niliyeidhinishwa na BOT. Jina langu ni Maombi Abdiel. Karibu sana. Leo tutaenda kuangazia mada ambayo inasema ni namna gani unaweza ukaanza kufanya uwekezaji hata kama una kipato kidogo. Watu wengi wanaamini uwekezaji upo kwa ajili ya watu ambao wana pesa nyingi, lakini ukweli ni kwamba uwekezaji hauhitaji mamilioni ya pesa. Badala yake unahitaji kuamua na kuwa na mtazamo ambao ni sahihi katika fedha zako. Watu wasichokifahamu ni kwamba kile ambacho unakifanya unapokuwa na kipato kidogo au unapokuwa na pesa kidogo ndicho ambacho unaweza ukakifanya hata utakapokuwa umepata pesa nyingi. Kwa hiyo kiwango cha pesa unachopata hakitakiwi kabisa kuwa kikwazo cha wewe kufanya uwekezaji wenye manufaa makubwa sana baadaye. Katika kipindi chetu hiki leo nitakuongoza hatua kwa hatua namna gani unaweza ukawekeza hata kama kipato chako ni kidogo sana. Hatua ya kwanza, anza na kile kidogo ulichonacho. Usisubiri uwe na pesa nyingi ndio uanze kufanya uwekezaji. Mara nyingi tunashauriwa kuziwekeza fedha zetu kidogo kidogo ili zizae na kututengenezea fedha nyingi. Uwekezaji wa kweli hauhitaji kuwa na pesa nyingi ndio uanze. Badala yake unahitaji discipline na maamuzi ambayo yatakuwezesha kuziwekeza hizo fedha ndogo ndogo ambazo uko nazo wakati huo ili baadaye ziweze kuwa nyingi wakati unaokuja. Wengine huanza na hela ndogo kabisa, shilingi 5,000, wengine wanaanza na shilingi 10,000, wengine wanaanza na shilingi 20,000. Kila mtu kadiri ya kipato chake anaanza uwekezaji wake. Wewe ni nani ambaye unashindwa kuanza kuwekeza kwa sababu tu pesa yako ni kidogo? Kwa hiyo ni wakati sahihi wa kuanza kubadili mtazamo wa juu ya fedha yako, uanze kuwekeza hapo hapo kwa kiwango unachokipata sasa hivi. Hatua ya pili, tafuta nafasi ndogo katika bajeti yako ya kila mwezi. Watu wengi wanapata pesa lakini hawaelewi fedha zao zinapotea bila wao kujua, na hali hiyo inawafanya wakati mwingine wasibaki na kiasi chochote ambacho wanaweza wakakifanya kama akiba na baadaye kuiwekeza katika sehemu ambazo zinaleta faida kubwa sana baadaye. Sasa anza kufuatilia matumizi yako ya kila siku ili uweze kutambua fedha zako nyingi zinapotelea wapi, kwenye starehe kunaenda kiasi gani, au katika mahitaji yako ya msingi unatumia kiasi gani, na sehemu zingine zingine ambazo zinamaliza pesa zako bila wewe kuwa na taarifa. Tumia applications kama Money Lover ambayo inakusaidia kutrack matumizi yako ya kila siku na kila mwezi, lakini unaweza ukaamua ukatumia diary au daftari kurekodi yale matumizi yako ya kila siku. Hayo yote unatakiwa kuyafanya ili uweze kujua ni kiasi gani ambacho kinapotea pasipo wewe kuwa na taarifa, ili uweze kuepuka kushindwa kuwekeza kwa sababu kipato chako ni kidogo. Lakini unaweza ukashindwa kuwekeza si kwa sababu kipato chako ni kidogo, ni kwa sababu hauelewi pesa yako nyingi inapotelea wapi, ambayo ingebaki kama akiba ya kufanya uwekezaji. Hatua ya tatu ambayo unaweza ikakusaidia kuanza kuwekeza hata kama kipato chako ni kidogo, anza kulenga ule uwekezaji ambao hauhitaji mtaji au pesa nyingi ili uweze kuanza. Watu wengi huwa wanakwama, wanasubiri wapate pesa nyingi ndio waanze kuwekeza, lakini wanasahau kwamba pesa hiyo ndogo unaweza ukaanza kuifanyia uwekezaji kulingana na kipato chako hicho ulichonacho. Kadiri ya kipato chako, anza kuwekeza katika sehemu ambazo unazimudu. Kwa mfano, ukiwa na kipato kidogo, unaweza ukaanza kuwekeza katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Lakini unaweza ukaanza kununua hisa za kampuni ambayo umeichagua katika kiwango kile ambacho unakimudu kulingana na kipato ulichonacho wakati huo. Sio hivyo tu, unaweza ukaanza kuwekeza katika kilimo cha bustani au unaweza ukaanza kulima miti ambayo itakuja kuwa na faida kubwa sana kwenye siku za mbeleni. Hatua ya nne ambayo itakusaidia kuanza kuwekeza hata kama kipato chako ni kidogo ni tumia mfumo wa automatic katika kuweka akiba na kuwekeza. Watu wanashindwa kutengeneza tabia na mifumo ambayo itawarahisishia kujenga nidhamu zao katika kuwekeza au katika kuweka akiba. Hauwezi ukaweka akiba kama utashindwa kutengeneza tabia au mifumo ambayo itakupunguzia ule mzigo wa wewe kufanya maamuzi ya uwekeze shilingi ngapi au utumie shilingi ngapi. Kufanya automation kunarahisisha kuwekeza hata kama wakati huo una hali ngumu, kwa sababu ni mfumo ambao unakuwezesha kuseti kiwango gani kiweze kuingia kwenye sehemu yako ya uwekezaji kila mwezi au kila unapokuwa umepata kipato. Kwa hiyo hii njia ni muhimu sana kama unataka kujenga nidhamu ya kufanya uwekezaji. Hatua ya tano, anza kuwekeza kwenye uwekezaji wa muda mrefu. Kwa kuwa kipato chako ni kidogo, usitarajie faida kubwa ndani ya muda mfupi. Na hapa ndipo watu wengi wanakwama au wanashindwa kabisa kuanza kufanya uwekezaji kwa sababu wanaona kile kiwango walichonacho hata wakikiwekeza hakitawapa faida yoyote. Lakini unatakiwa kutambua kwamba unapokuwa unawekeza kwa mfano shilingi 20,000 kila mwezi ndani ya miaka 5 mpaka 10, unaweza ukatengeneza fedha nyingi au faida nyingi zaidi ya vile ambavyo unatarajia. Kwa hiyo kikubwa ni kuanza taratibu. Usitarajie utapata faida kubwa ndani ya muda mfupi, kwa sababu uwekezaji wako unaufanya taratibu taratibu kulingana na kiwango chako kilivyokuwa kidogo. Hatua ya sita ambayo inaweza ikakuongezea wigo wa wewe kufanya uwekezaji licha ya kipato chako kuwa kidogo ni ongeza kiasi cha uwekezaji pale kipato chako kinapokuwa kimeongezeka. Watu wana kasumba ya kuongeza matumizi pale vipato vyao, kama ni mshahara, kama ni faida kwenye biashara inapokuwa imeongezeka, wao huwa wanaongeza matumizi maradufu, kitu ambacho ni kosa katika sheria za kifedha. Unapokuwa umepata ongezeko katika mshahara wako au katika faida yako, hakikisha unaongeza ile sehemu ya uwekezaji na akiba ili uweze kufikia mchakato wako wa uhuru wa kifedha kwa haraka zaidi ya ilivyotarajiwa. Kwa hiyo kipato chako kidogo kisiwe kisingizio au kikwazo cha wewe kuanza kuwekeza. Anza na hicho hicho kidogo ulichonacho, endelea kuboresha taratibu, endelea kuongeza kiwango cha uwekezaji pale kipato chako kitakapokuwa kimeongezeka. Ni kwa kufanya hivyo tu unaweza ukarahisisha ule mchakato wako wa uhuru wa kifedha, na usitarajie kuna siku utakuja kupata pesa nyingi ndio uanze kufanya huo uwekezaji. Badala yake unatakiwa kuwekeza hicho kidogo ulichonacho ili baadaye kiweze kuwa kingi na uweze kunufaika baada ya muda mrefu. Kwa hiyo acha visingizio vya kipato kidogo, anza kuwekeza kwa kutumia hicho hicho ulichonacho ili uweze kupata manufaa ya uwekezaji. Mpaka wakati huu tumefika mwisho wa kipindi chetu leo. Endelea kuitazama Land Dwellers Media. Kipindi hiki kama kawaida kinakujia kwa ushirikiano wa Land Dwellers Media pamoja na Toronto Legacy Services, na mimi ni mshauri wa elimu ya fedha niliyeidhinishwa na BOT. Jina langu ni Maombi Abdiel. Endelea kuifuatilia Land Dwellers Media.